Na tumesema UWT katika kuelekea mwaka wa uchaguzi, tukianza na mwaka huu, mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, tutahakikisha tunahamasisha wanawake wanajitokeza kugombea na wanashika nafasi za uongozi katika mitaa, vijiji, vitongoji, kata na majimbo. Wanawake wangapi hapo wako tayari kugombea? Tunyoshe mikono juu hivi. Mpo? Lazima tukagombee nafasi mbalimbali. Ni lazima tukaongeze viongozi wanawake kwenye mitaa na vijiji. Kwa takwimu zilizopo hatujafika hata 10% kwenye viti wa vijiji, mitaa. Sasa sisi UWT tukiongozwa na rais ambaye ni rais wa kwanza mwanamke katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutakwenda kuhakikisha tunaongeza ushiriki wa wanawake kwenye hizi chaguzi kwa wanawake wenyewe kugombea. Mwisho nilisema mwaka jana hapa hapa kwamba ufike mwisho wakati wa wanawake kuwa ndugu watazamaji na ndugu wasindikizaji. Ifike mwisho wanawake kuwa ni sehemu ya kuwapigia kura tu wanaume, ilhali nyinyi mna uwezo wa kugombea na sisi tukawachagua nyinyi mkashika nafasi mbalimbali. Sasa kwa sababu tunaye kinara wetu na kielelezo cha mafanikio ambayo mwanamke anaweza kuyafikia, Daktari Samia Suluhu Hassan, huyo ndo kielelezo chetu na kinara wetu kwenye masuala ya uongozi na mafanikio ya mwanamke kwenye nyanja za uongozi, lakini pia elimu, afya na kijamii. Basi na sisi wanawake hatuna budi kuiga ule mfano mwema, kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali. Na sisi tumesema chini ya mwenyekiti wetu Mary Pius Chatanda, tutahakikisha kama kuna mwanamke anagombea anapitishwa na chama, na akipitishwa na chama anaenda kushinda. Tutakesha kwenye mitaa, tutakesha kwenye vijiji. Sisi ni tunaongea mambo ya wanawake Haji. Tumekuja kwa Umoja wa Wanawake Tanzania. Sasa kama yuko mwanamke atajitokeza kugombea, usijione mnyonge, usione uko peke yako. Jeshi la Mama Samia linaloongozwa na Umoja wa Wanawake wa Tanzania litakushika mkono bega kwa bega kuhakikisha kile unachokitazamia unakipata mwaka huu 2024 na mwakani 2025. Kwa hiyo naomba niwatie moyo akina mama. Sidhani kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais amejitanabaisha, amejionesha, ni mama mwenye huruma, ni mama msikivu, lakini ni mama anayependa wanawake wenzake pia wanapata fursa. Sasa hii ni fursa yetu wakina mama kugombea, lakini akijitokeza mwenzetu mwanamke anagombea, tusimkatishe tamaa, tumpigie kura, tuungane naye, tumtie moyo, kwa sababu kadri tunapokuwa na viongozi wengi wanawake tunaona maendeleo yanapatikana. Na takwimu za haraka haraka zinaonyesha viongozi wanaofanya vizuri zaidi ni wakina mama. Wakina mama oye! Kwa hiyo mwaka huu kitaeleweka tu. Na uzuri mwenyekiti wenu kaniambia tusiwe na shaka na hilo. Wamejipanga vizuri na wanawake watashiriki kwa wingi na watahakikisha wanaweka mikakati ya kuwasaidia wale watakaoteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, basi wanapewa nguvu ya kutosha ili waweze kushinda, na sio kushinda kikawaida, kushinda kwa kishindo. Ndugu waandishi wa habari na wote mliohudhuria kwenye hadhara hii, sisi sote ni mashahidi kuwa historia ya siku ya wanawake duniani inajulikana vyema kila mahali, na kwa namna inavyothibitishwa kuadhimishwa kote duniani. Siku hii imeendelea kuleta hamasa kwa wanawake, kuongeza nguvu ya kuithamini, kuiheshimu Na kuiadhimisha kama namna mbalimbali, ikiwa ni njia ya kupeana motisha katika ufanikishaji wa majukumu yetu ya kila siku katika makundi mbalimbali. Na ndio maana sisi kama UWT kwenye maadhimisho haya viongozi wetu wa kitaifa wataadhimisha kwenye mikoa mbalimbali wakishirikiana na wanawake wa UWT, lakini pia wanawake ambao wamekusanywa na serikali ili kuendelea kudumisha utamaduni huu mzuri. Na sisi tunatumia siku ya leo kuomba rai kwamba maadhimisho haya popote yanapofanyika nchini Tanzania, wanawake tujitokeze kwa wingi. Kesho mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania ndugu Mary Pius Chatanda ataadhimisha siku hii mkoa wa Songwe. Lakini Jumamosi tutakuwa mkoa wa Dodoma na Mheshimiwa Rais kwenye kongamano kubwa la nishati safi. Lakini pia tutakuwa kuna makongamano yako mengi. Kwa hiyo naomba sana kina mama mtege sikio. Ukisikia kuna kongamano eneo ambalo ni karibu na kwako, nenda, jitokeze, kasikilize. Kuna mambo mengi yanayojadiliwa kule ambayo yana faida kwetu sisi wanawake, lakini ukienda unaona unapata hamasa ya kupambana. Ndugu zangu, UWT inaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuadhimisha Siku ya Wanawake Tanzania yenye kauli mbiu wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, kwa kufanya shughuli mbalimbali, na kama nilivyosema hapo awali, ikiwemo kushiriki kwenye makongamano ya Siku ya Wanawake katika mikoa yote nchini pamoja na kufanya shughuli nyingine za kijamii. Na kama nilivyosema, viongozi wetu wa kitaifa na wao watashiriki na mabango yameanza kutembea. Kwa hiyo tunatumia hii fursa kuwasihi wanawake wote kushiriki kamilifu na viongozi wetu wa kitaifa tukiongozwa na mwenyekiti wetu mama yetu kipenzi ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, mama yetu Mary Pius Chatanda. Lakini sambamba na hayo, katika kuadhimisha Siku ya Wanawake, UWT, na naomba hapa tutege sikio zaidi, katika kuisha uhai wa wanachama wake, imekuja na kampeni mahususi ya kuhamasisha wasichana na wanawake wajiunge na UWT kidijitali. Wote tuseme kidijitali. Kinini? Kidigitali ama kielektroniki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana UWT, mjiunge na jeshi la wanawake wapambanaji, wachapakazi, wapenda fursa na wapenda maendeleo. Kwa hivyo kwa wale wote kama nilivyosema pale mwanzoni ambao hawajasajiliwa, leo hii tumekuja na huduma hiyo pia. Katibu wa mkoa na timu yake wamejipanga kusajili wanawake kielektroniki. Dunia sasa hivi imebadilika. Tunataka kuliona hili jeshi letu tunalisoma kwenye kiganja cha mikono yetu. Kwa hiyo tumetoa maelekezo mahususi kwa makatibu wote wa mikoa na wilaya kuhamasisha wanawake wote kujiunga na UWT, lakini kujisajili kidigitali, kielektroniki kwenye mfumo maalum ambao unapatikana kwenye CCM app yetu. Na hili tunalisisitiza. Hata wewe mwanamke ukienda kwenye kongamano, ulizia hii huduma. Ulizia huduma kwamba katibu wangu nataka kujisajili, najisajili wapi? Kwa hiyo sisi tukiulizia hii huduma itawapa moral pia na makatibu kuweka kasi katika kusajili wanachama wa UWT, na mkisomeka kule fursa ni nyingi kweli kweli. Tunajua kina mama mnahitaji mikopo, tunajua mnahitaji kuendelea kuwezeshwa kiuchumi. Kwa hiyo fursa ya kujiandikisha kwenye mfumo wetu utatusaidia sisi kuwajua kina mama tuliokuwa nao, hali zao zikoje na jinsi gani ya kuwasaidia moja moja ama kwenye makundi ambayo mnaweza tukasema tunawaweka. Kwa hiyo naomba niwasisitize, na haya ni maelekezo tumetoa kwa makatibu wetu, tunakwenda kidigitali, tunakwenda kielektroniki, hakuna kulala.
Lazima tusajili wanawake wote wa Tanzania kwenye mfumo wetu wa UWT ambao uko kwenye CCM app. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu, UWT tunaendelea kusisitiza wanawake wote kumuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya katika kuongoza nchi yetu, na siku zote amekuwa ni mfano hai na kielezo kwetu namba moja, kama nilivyosema, cha uwezo wa mwanamke kisiasa, kiuchumi na kijamii. Sisi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais alipewa madaraka nchi kwenye kipindi kigumu kweli kweli. Kweli si kweli? Lakini mwanamama huyu ameonyesha ujasiri, ameonyesha uwezo wa kiongozi mkubwa sana, na mpaka leo hii tumeweza kupita kwenye yale mapito tukiwa wamoja, tukiwa salama. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais.